Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu. Leo Jumatano ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwa tupo ukingoni kabisa mwa mwezi wa pili, ambapo mada yetu ni usikimbilie kileleni bila kujenga ngazi. Kuna ushahidi mwingi wa kijamii unaoonyesha kuwa watu wengi wanavutiwa na njia za mkato za kupata mafanikio. Hii inadhihirishwa na umaarufu wa mipango ya kupata utajiri wa haraka na bidhaa zinazotoa matokeo ya haraka bila juhudi kubwa. Katika kitabu cha Vile Uwazavyo Ndivyo Ulivyo, Imarisha Mawazo Yako Kuhusu Fedha, kilichoandikwa na Profesa Dr. Nicolaus Tutuba kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, mwandishi anabainisha jinsi watu wengi wanavyotafuta njia za mkato kuelekea utajiri bila kujenga misingi imara. Watu wengi, hasa vijana, wanataka mafanikio ya haraka bila kufanya kazi. Kwa mfano, wanataka pesa nyingi bila kujifunza kuhusu uwekezaji. Wengine wanataka mwili mzuri bila kufanya mazoezi, na wengine wanataka heshima bila kujenga tabia nzuri. So, zifuatazo ni njia za kujenga mafanikio yako kwa kufuata hatua ndogo ndogo. Hatua ya kwanza ni kuwa mvumilivu, kwani mafanikio yanahitaji muda. Hata mmea huhitaji muda kukua ili uweze kutoa matunda. Pili, usikimbilie mwisho kwa haraka bila kuelewa safari ya kufika hapo. Tatu, thamini maendeleo madogo madogo unayoyapata, kwani kila hatua unayoichukua ni muhimu na ina mchango katika mafanikio yako. Na nne, jifunze kutokana na makosa yako mwenyewe na makosa ya watu waliokutangulia. Ndugu mtazamaji, mwandishi Jeff Olson katika kitabu chake cha The Slight Edge anasema kwamba watu waliofanikiwa hufanya yale ambayo watu wasiofanikiwa hawako tayari kuyafanya. Hivyo, kama unataka kufanikiwa, jenga ngazi yako hatua kwa hatua. Mafanikio ya kweli yanajengwa kwa kuwa na malengo, bidii, uthabiti na uvumilivu. You are a brand, own your value.